Ukweli kuanzia Ijumaa, Jumamosi mpaka leo Jumapili ni weekend fulani hivi ambayo imekuwa na uchangamfu kwa hali yake, tunaweza kusema kwa design kai hapo, kwa sababu tumeona wasanii kutoka hapa Tanzania wanaofanya muziki wa Bongo Flava wanaweza kututambulisha vizuri sana kiinternational, na tunaendelea kukua kadri siku ambavyo zinakuwa zinazidi zinaendelea. Tumeweza kuona Antena kutoka kwake Zuchu, tumeweza kuachia video na this time ninavyoongea inakimbia kwenda namba 1 kwenye nyimbo ambazo zina trend especially katika mtandao wa YouTube. Inakaribia kumtoa Ololufemi iliyofanywa na Diamond Platnumz pamoja na Juma Jux. Lakini tukiachilia mbali, anataka kuambia kwamba kuhusu hii nyimbo ambayo imefanywa na D-Voice akimshirikisha Mbosso kuhusu mashairi ambayo ameandika Mbosso. Watu walikuwa wamesema kwamba mashairi Mbosso anayatoa wapi, kwa sababu kila siku amekuja anakuwa anakuja na raza tofauti tofauti kutokana na muziki wake ambavyo anakuwa anauunda na kufanya uwe mpya zaidi na zaidi. Sasa kupitia mtandao wake wa Instagram kuna moja ya post amekuja kutoa maelekezo kwamba ni sehemu gani ambapo waga anatoaga hayo mashairi, kwa sababu anasema kama wewe ni mtu ambaye haufuatilii mambo huwezi kujua ni sehemu gani ambapo waga anatoa mashairi. Kuna moja ya vitabu ambavyo waga anavisoma na kupata mashairi tofauti tofauti na kumfanya tungo zake ziendelee kuwa nzuri zaidi. Sasa ameandika hivi: Sikununu, Lodilofa, harakati za Pimbi, Sokomoko, Zena na Betina. Huwezi jua vitu hivi kama ukusoma gazeti la Hasani, vitabu vya zamani. Maandishi natoa mbali sana ndugu yangu Tol. Of course Tol ndio D-Voice. Natumia akili nyingi mno kuandika vesi hizi, ni vile tu sipewi heshima nayostahili. Afu akamalizia kwa emoji ya kucheka. Kwa of course Mbosso anatumia akili nyingi sana kusoma vitabu hivi vya Sikununu, Lodilofa, harakati za Pimbi, Sokomoko na Zena na Betina. Sasa sijui wewe ni vitabu gani ambavyo umevisoma, ila Mbosso anakuambia kwamba anasoma vitabu hivi hapo ili kusudi kupata mashairi mbalimbali, ndio maana tunakuwa tunamsifia sana. Una ushauri gani kuhusu alichotuambia Mbosso? Je, kina ukweli? Moja naitwa Innosrema, NOSREMA, na ni CNS. Bye.